Asili ya hii shule ni ziara moja nilipitaga mimi pale kwenye ile shule ya msingi Uchili.
Shule ya
Sisi tulikuwa wote siku ile, tulikuwa wote ehe.
walikuwa
Tukakuta yani shule mbovu, kanionyesha shule mbovu, watoto wanakaa chini. Kuna jengo moja la zamani, yani huyu ukiingia mpaka unasikitika.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee kukushukuru wewe kwa sababu hizi shule katika halmashauri yetu ya Buchosa zimejengwa shule mbili, ni hapa Ruchili pamoja na Nyehunge pale shule moja ya msingi nayo. Kwa hiyo tuendelee tu mbunge kukushukuru wewe, lakini tuendelee kuwashukuru tu wananchi wa kijiji cha Ruchili kwa kutoa ushirikiano. Ni dhahiri kabisa hata ndio alikuwa anasema kwamba mtihani wa la nne watafanyia hapa na wa la saba watafanyia hapa. Shule imeshamaliza kusajiliwa. Asante sana.
Msimamie tu vizuri umaliziaji. Na uzuri mwenyewe uko hapa, nafikiri hamna kitakachoharibika. Hebu asili ya hii shule ni ziara moja nilipitaga mimi pale kwenye ile shule ya msingi Uchili.
Shule ya
Sisi tulikuwa wote siku ile, tulikuwa wote ehe.
walikuwa
Tukakuta yani shule mbovu, kanionyesha shule mbovu, watoto wanakaa chini. Kuna jengo moja la zamani, yani huyu ukiingia mpaka unasikitika. Hata ile shule ile nilirekodi, tulikuwa na mwandishi wangu akarekodi video. Ile video ndio nikaenda nayo sasa kwa waziri mkuu. Nikamwambia bungeni pale tumekaa, ona watoto wetu wanavyo. Akamuita pale pale kwenye kiti kwa tumekaa. Akamuita waziri wa TAMISEMI. Bwana msaidie hii apate angalau shule ikabadilishwe. Sasa pesa ilipopatikana, nilipokuja kupita pale nikakuta mwenyekiti umeleta pale madarasa mengine, ukarabati wa madarasa.
kwa ajili ya ukarabati.
Nashukuru kwamba hizo pesa zilipokuja nikamwambia chagueni wenyewe mtaka mjenge wapi. Mkakaa chini mkakubaliana kujenga hapa, yani mmefanya kitu kizuri sana. Yaani tungejenga pale tungekuwa tumepoteza hela. Si ndio? Yaani ingekuwa tumerundika sehemu moja na wanafunzi wengi. Lakini kwa uamuzi mwenyekiti mimi nawapongezeni sana. Kabisa. Yaani sasa hivi watoto hawa wa kule watakuja hapa, tutapunguza idadi ya watoto pale. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli sana. Na serikali kwa kweli inafanya kazi. Uongo ndugu zangu?
Kweli.
Yaani shule hizi zinajengwa kila mahali. Vituo vya afya kila mahali. Mwaka juzi ulipopita hapo kulikuwa hamna shule. Ilikuwa nadhani hata kufikiria kulikuwa na shule ilikuwa hamna. Lakini nadhani mlichanga nafikiri mkapata eneo hili. Na niwapongeze wananchi wa Nyanzenda. Wananchi wa Nyanzenda kwenye jimbo hili la Buchosa hakuna kata wanatoa michango kama Nyanzenda. Hapa kuna michango.
Eneo hilo milioni 30.
Unaona? Yaani hapa kwa kweli mwenyekiti kuna michango na watu wanachanga kwa sababu wanaona umuhimu wa maendeleo ya watoto wao. Kwa kweli mimi nawapongezeni sana. Siku moja nitakuja tufanye mkutano wa hadhara tena, tuendelee kuwashukuru kabisa wananchi wetu, wapate moyo wa kuendelea kutoa. Na sisi tunapokusanya fedha hizi au serikali ikileta pesa, tuzisimamie ziwe na matokeo. Unajua matokeo ndio kitu cha muhimu. Kuja pesa milioni 354 hapa kwa ajili ya shule ni kitu kimoja katibu, lakini kusimamia tupate matokeo ndio kitu kigumu. Tuna watumishi wetu wengine sio waaminifu. Pesa itakuja lakini itaishia kwenye mikono ya watu, tengeneza kitu, jengo kitu hakikamiliki. Lakini sisi tusimamie vizuri, upakaji wa rangi ufanyike vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusudi matokeo yawe mazuri. Na uzuri mwenyekiti, diwani wa hapa ndio mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo na mimi naona hamna kitakachoharibika.